Itaanguka. Tukiachana na hayo mtazamaji, ama huku hayo yakijiri mapema hii leo, Rais William Ruto alishuhudia kuapishwa kwa maafisa wapya wakuu wa KDF kwenye idara ya ulinzi katika ikulu ya Nairobi. Akizungumza baada ya shughuli hiyo, Rais William Ruto aliwataka viongozi hao wa kijeshi kudumisha uadilifu na utaalamu wa hali ya juu jeshini. Rais Ruto aliongezea kusema kuwa jeshi la KDF lina utajiri mkubwa na historia pevu ya kujitolea, kujituma na vilevile nidhamu ya hali ya juu ambayo iliyoiweka Kenya katika ramani ya kimataifa kwa namna chanya ambayo inayotambulika. Kando na mkuu wa majeshi Charles Kahariri, viongozi wengine wa majeshi waliapishwa akiwemo mwanamke wa kwanza Meja Jenerali Fatuma Ahmed Gaiti, kamanda wa jeshi la wanahewa.
I, Fatma Gaiti Ahmed, Commander of the Kenya Air Force, do swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya and to the President as the Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces.
Protect and defend the Constitution, people, and Republic of Kenya, and obey all laws, orders, regulations, directions, and instructions concerning the Kenya Defence Forces. So help me God.
You will exercise authority, but you must remember that exercising authority comes with huge responsibility, and responsibility comes with accountability. It is my expectation and that of the people of Kenya that the authority you will exercise will come with enormous acknowledgement of responsibility on your shoulders.
Wanahabari katika kaunti ya Meru walijitokeza kwa wingi kusherehekea.